Refresh.
Stepping on, tupo na MOTRA The Future. So we know recently umeachia kazi yako mpya, lakini one thing kuhusiana na hii kazi mpya ulioachia ni kwamba unaimba sasa hivi na sio kuchana kama tulivyokuzoea back in the days. Hii inaenda kukamilisha ule msemo wa kwamba hip hop siku hizi haiuzi, au kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukatwist?
Mimi ni msanii ambaye nina uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na ukizingatia ngoma yangu ambayo ninaimba, nafikiri kwa mwaka huu inaweza ikawa mwisho ni hii hapa. Ngoma zinazokuja ni michano mikali tu, yani makolabu makali nilochana, mangoma makali ya michano, si umenielewa? Hii ni baada ya kwamba kukutana na management yangu ya Intersource, wakaona kwamba bana, hebu niangalie ngoma tuangalie stock ya ngoma zako ambazo unazo. Ngoma yangu ambayo nilikuwa ninayo ambayo ina wakaona kwamba hii ngoma tusipoitoa sasa hivi hatutakuja kuitoa tena. Bora tuiachie hii afu mwezi wa pili tudondoke na kitu kingine, ni michano tu round hii.
Lakini pia ngoma yako ya Mtaachana Tu imekuja katika season ambayo ina utata kidogo kwenye masuala ya ndoa. Wanandoa wengi wamekuwa wakiachana, especially celebrity. Kuna hii story ya Stamina na mke wake ambayo ina trend sana. Idea imetokana na hizi ndoa kuvunjika au ilikuwaje mpaka ikawa Mtaachana Tu?
Hapana, mimi idea yangu ilikuwepo muda, hata ukimuuliza Yogo, sababu Yogo mimi nilienda studio pale na Jinako siku hiyo tulikuwa tuna mavibe. Kama kawaida wazee wa mavibe ya mastudio, tumefika pale bana, mchizi tukawa tuna idea ya kufanya kitu mimi na Yogo muda. Sasa tulipofika pale akawa kama nipe idea, mimi kama mimi na idea fulani ya ngoma imeitwa Mtaachana Tu. Kipindi cha nyuma sana. Yaani ilikuwa hata msemo hujavuma, hata ukimuuliza Yogo atakwambia msemo ulikuwa hujavuma. Lakini ndo baadaye msemo nashangaa ukaja ukawa umekuwa umevuma. Kwa hiyo sio kwamba eti ni kwamba eti baada ya msemo kuvuma ndo nilitoa ngoma, hapana. Yaani mwenyewe nimeachia ngoma yangu ndo nikaona ngoma ya Stamina, hata nilikuwa sijaona kwamba hata ukiangalia ya kwangu ndio ilitangulia, ya kwake ikafuata.
Lakini baada ya kubadilisha hairstyle yako sasa hivi na kuanza kusuka, of course mitandaoni umedisiwa sana. I hope you know that. Na wengi wanasema kwamba Chalia Ara unatuangusha sana. Ni aje Arif? Kwa upande wako hizi comment umechukulia vipi?
Lodice ndo msanii ambaye anaaminika ni msanii mkubwa wa hip hop Tanzania, msanii ambaye amestick kwenye misingi ya hip hop toka zamani. Lodice anasuka miaka kibao, yaani bisho wa kwanza mimi amekuwa akini-inspire kwenye masuala ya mambo ya mavazi, swaga za masuala ya michano na nini, ni Lodice. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Lodice ni nani? Yaani unataka tumweke kwenye kundi gani? Sababu yeye ndo alitu-inspire sisi kwamba kama Lodice aliweza kuni-inspire mimi akasuka akapendeza, nikaona na mimi nikifanya hivi nitatokea fresh kulingana na role model wangu amekuwa hivyo na amekuwa akifanya hivyo miaka kibao. Sioni kama kuna utofauti wote. Naona tu ni kitu kizuri kwangu, utofauti inabidi uwepo. Wasanii wakubwa tunawaona, sio kina Nipsey Hussle walikuwa wasanii wakali wa michano, lakini wanasuka. Kuna ubaya gani? Tunaona kama ni mabongo flavor au?
So kitu kingine ambacho nataka kufahamu Motra, kuna kipindi hapo nyuma ulitrend sana baada ya msemo wa babako kutokea kwa JONIJOO na kudai kwamba amekuchukulia msemo, kwamba msemo ulikuwa wa kwako.
Babako.
Lakini as far as we know, babako kwa watoto wa Arusha, huu ni msemo wa kawaida na unachukuliwa kama salamu. Everybody anatumia babako. Inakuwaje mpaka ukaanza kumchana JONIJOO kwamba kakuibia msemo? What really went down?
Kwa sababu mwisho wa siku unajua vita bana, mwisho wa siku sometimes unaweza kushangaa tunakuja sehemu kama Wasafi tunaminyiwa. So unajua watu duniani watu wanakuwaga tu wakishakuwa kwenye nafasi zao inabidi uendane nao tu. Kama mchizi aliona kama hivyo ni sawa, mimi mwenyewe pia inabidi nione ni sawa, japokuwa sio sawa. Simeelewa. Kwa hiyo mimi niliona tu bora nivunge, japokuwa watu wanaendelea kuniita, ndio maana pale kwenye bio yangu sijaitoa. Yaani bado ipo pale kwamba babako, kwa sababu mimi ndo msemo nilianzisha, na naona kila mtu ananiita hivyo, ananiita. Kwa hiyo nimeona tu isiwe na maneno mengi, mwache mchizi aendelee kutumia na mimi nitakuwa natumia kivyangu. As long as haingiliani kwenye kazi, so issue. Mimi nimeanza kutumia kwenye ngoma zangu 2013 huko. Babako. Si umeelewa? Hamna mtu ambaye kwamba amezaliwa eti akatoka na neno lake jipya akaliongea. Ni mtu tu unaliraise hilo neno lako, unalifanya linakuwa, watu wengine wanalisikia, wanalipenda, ndo kama wengine wataiba, wengine watafanyaje, wataiga hivyo, lakini ni misemo ambayo inakuwepo. Japokuwa mimi hapa niliufanya huo msemo wao wakaupenda. Sababu mwanzoni ilikuwa ukisema, mimi nikisema baba yako inakuwa ni kama tusi.
Mwanzoni mimi wakati na present ilikuwa mpaka nakuwa kuna muda naona kama shy fulani, kwamba naona kama inakuwa kama tusi, lakini baadaye nikaona inabidi nitumie hichi kitu ambacho mimi huwa nakiona kama shy ili mtu mwingine akisikia kiwe kina sound kwenye masikio kimshtue, umeelewa? Kwa hiyo ndo nilipoanza kutumia, ndo baadaye mchizi mwenyewe mimi nimejua naye before hata yeye hajafanya mambo ya media wala nilikuwa si kama ni mchizi wa media. Baadaye nikaanza kukutana naye kwenye media nini, lakini mimi tayari nilikuwa nishafanya hivyo vitu, umeelewa? Kwa hiyo sio issue, yani wala sio kama niliona kwamba ilete vita ndo kwamba tutoboe au nini, hamna. Kama muona ni issue kutumia, it's okay, kwa sababu as long as tunaishi mambo mengi yanaendelea.
But we recall pia kuna kipindi alishawahi kusikika Diamond Platnumz akidai kwamba anakukubali sana na kusema ikiwezekana mtaweza kufanya ngoma. Sijui hili limeishia wapi.
Mimi nishafuatiliaga sana hiyo issue toka kipindi wakiwa Sinza, WCB ikiwa Sinza, nishaenda sana pale, lakini silaumu kwa sababu ni watu wako busy, lakini mwisho wa siku tutakutana tu. Unajua maisha bana, as long as tunaishi, kuna kesho nitatoa ngoma ataipenda, nitakuja Wasafi hivi, siku nyingine nitakutana naye, tutakutana kwenye show, tutakutana kwenye nini, siku nyingine ataniita labda kwenye show yake, kwenye tutakutana, tutafanya. Yaani mimi wala siwazi, kwa sababu naamini kama alisema ananikubali, naamini hajaacha kunikubali bado, atakuwa anaendelea kunikubali na itafikia wakati tutafanya, kwa sababu nilishafuatilia sana muda mrefu, nikawa naona kama natumia muda mwingi kufuatilia kuliko kutengeneza kazi kali. Bora nitengeneze kazi kali, atapenda siku moja atanipigia, oya bana, leo sasa hivi tufanye kitu. Kama pia anasikia kwenye interview hii ameona kama bana mdogo wangu MOTRA the Future naona anakuja vizuri, ngoma yangu inaitwa Mtaachana tu na ngoma zangu zingine zinakuja, niko kwenye management mpya uhakika sasa hivi. Kwa hiyo kama ameona kuna umuhimu bana mdogo wangu MOTRA the Future tuende naye mjini, it's okay. Yule ni brother na mheshimu, naheshimu anachokifanya, game yake ni kubwa, na mimi mwenyewe pia yeye tu kunitaja, yani hata kama hajafanya kitu, yani yeye tu kunitaja mimi kwangu mimi iliniongezea kitu kwenye maisha yangu.
Refresh.